Enyita ninye esinkir tina alo arashu enyita entoki nanyita, meyieu neyiolou kuna matatizo nikiata. Kake eewuo ninye ing'ua Iringa, nelotu Tundu Lissu ing'ua Singida, neponu kulo likae pookin ing'ua Larusa, neponu ainining intae tenewueji. Kake ore teneim inkolong'i nerikino ntae kuna nyamalitin pookin. Ore taisere peeponu, niponu aoshoki kura niimiemie.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi inathamini wageni, watu wa kutoka nje wako tayari nyinyi mteseke na mifugo yenu, mshindwe kusomesha watoto wenu, mshindwe kupata maji ya kunywa na maji salama, lakini wageni wakija hapa wapate mali, alafu wao wanafurahi kuwaona katika hali hiyo.
Ejito taa sii ore ena serkali e Chama cha Mapinduzi kedol ninye duo enchipai sapuk oleng teneeku kulo tung'anak ooji wawekezaji enaa Olarabui, teneeku ninche oinufaika enkulukuoni ang anaa nkariak nikiata, kundaat oonkishu pookin nikiata, neeru ninche yiok arrumoo paa kepuo ninche atoni ashipa egira aing'or lelo ashumba netum ninche iropiyiani, ning'ua yiok kigira aiteseka.
Ili mnielewe, nitoe mfano wa Ngorongoro.
Egira taa aitau mfano idia shoto e Ngorongoro.
Tulipokwenda Ngorongoro, Ngorongoro ilianzishwa kwa malengo matatu.
Eshomoita Ngorongoro nejoki mpim iteruaki apa ena hifadhi duo naji mamlaka ya Ngorongoro toonduat uni.
Ilianzishwa, kusudi la kwanza ni kutunza uhifadhi katika eneo la Ngorongoro.
Ore apa enedukuya toonena uni naa peeng'asi aitobir entoki najo hifadhi, aarrip ina toki nena timi pookin natii ine ong'uesi natii inewueji.
Kusudi la pili ni kuendeleza utalii katika eneo la Ngorongoro.
Ore eniare naa pee iendelezai kulo ena toki najo utalii, metaa kejing'u ilashumba aponu aosh picha neponu aing'or ing'uesi natii inewueji.
Kusudi la tatu ni kuwaendeleza Wamasai wanaokaa Ngorongoro.
Ore ene uni naa piiendelezai irmaasai aretoki duo nduakinot pookin, alaaki shule, neyakini nkariak, nena apa mbaa uni naatae naagirai aipim tinewueji e Ngorongoro.
Hayo yote yameandikwa vizuri, yamefafanuliwa.
Naa kesira pookin toonkitabuni nitodoluaki too.
Kwa hiyo mapato yakipatikana, kwa mfano mwaka wa fedha uliopita zilipatikana bilioni 51. Bilioni 51. Hizo hela ukizitandika hapo zinafika wapi Mheshimiwa Tundu Lissu?
Ore mpisai pookin,
Zinaweza zikafika Dar es Salaam ukitandika 10,000 10,000. Bilioni 51 zilipatikana Ngorongoro.
Ore mpisai naanotoki telde ari ake te Ngorongoro naa bilioni 50
Na moja.
51, mbilioni, mee taa milioni, mbilioni 51.
Na makusudi ni matatu ambayo mapato yanayopatikana na Ngorongoro yanatakiwa yagawiwe sawasawa, kwa sababu malengo ni matatu.
Naa ore nena bilioni 51 keyieuni apa naa keori aoriki ina dirisha pokira uni natolimuo tedukuya.
Lakini cha ajabu,
Kake ore duo enking'asia,
katika eneo la kuwaendeleza wananchi wa Ngorongoro, pesa inayotolewa ni kidogo kuliko maeneo ya utalii na kutunza uhifadhi.
ore ena ngole ore tiatua nena kipengeleni uni teneponunui aor nena pisai, matejo nena bilioni 51 peeponunui aoriki kunda kipengeleni uni, naa ore enkipengele naishori mpisai kunyik oleng naa ena naiendelezayieki irmaasai.
Wamasai wengi sasa hivi wamesoma.
Isumate tenakata irmaasai kumok te Ngorongoro. Isumate tenakata irmaasai kumok te Ngorongoro.
Wamasai wengi wamesoma.
Isumate tukul irmaasai kumok tenakata.
Wana uwezo wa kufanya kazi kama watu wengine, na Wamasai ni watu kama watu wengine kabisa.
Naa kidim lelo murran oisumate ataas esiai enaa kulikae tung'anak pookin.
Ukienda pale Ngorongoro,
Tenilo ende wueji e Ngorongoro,
wafanyakazi wanaofanya kazi za kitaalamu, tulipofuatilia Masai yuko moja, wengine wote ni wageni, hakuna anayefaidika na manufaa ya Ngorongoro
ore piilo tenakata inewueji e Ngorongoro piijo aing'uraa ilaisiayiak pookin otii inewueji enaa peepuo ninche aapuo aifanya uchunguzi, ninepu ormaasani obo ake otii. Ore kulikae tung'anak pookin naa iltung'anak ooponu toonkuapi.
kwenye kazi za kitaalamu. Hii haikubaliki hata kidogo. Hatuwezi kukubali kwamba serikali iliyoko madarakani iwavune nyinyi, iwatumie, wanawatumia kama ngazi. Kwa mfano, wanataka watalii wakija, eti Masai upige picha, wanataka kukulinganisha wewe na tembo na simba, alafu picha zikauzwe, ile pesa inayopatikana wao wakae kwenye mahoteli makubwa Arusha na Dar es Salaam, wakati nyewe mnakaa mnateseka hapa.
Enking'asia sapuk. Amu ore ninye ena serkali e Chama cha Mapinduzi naa keyieu naa ore peeponu iloibor peewosh intae impichai, nepuoi aamir nena pichai. Ore nena pisai pookin naatumi nepuo ninche ainosie indaiki toonkotelini sapukin, ning'ua ntae igirara aiteseka anaa tenakata piigirara aiteseka.
Naomba ndugu zangu, ni wakati mwafaka ambao umefika sasa, kwamba wamewadanganya kiasi cha kutosha, wamewatumia kiasi cha kutosha. Utajiri mkubwa tulionao, wananchi, watu duniani kote wanakuja kuishangaa Serengeti.
Wanakuja kushangaa Ngorongoro, wanakuja kushangaa Kilimanjaro, lakini tuache na Kilimanjaro. Pesa inayoingia kwenye taifa hili kupitia ardhi yenu mlionyang'anywa ni kubwa sana, lakini nyinyi mmebaki katika hali ya dimbwi la umaskini.
Ore taa litu ening amu kajo ketoning'o nkumoi, etejoki ore ena rasilimali pookin naishoo yiok Enkai, kuna mali ang pookin sidan, ena kulukuoni ang sidai, ing'uesi ang pookin natii, ninche oshi etumie Tanzania iropiyiani kumok kuliko nkulie wuejitin pookin. Naa ninche egira aitumia too manufaani enye openy. Ning'uari yiok Ormaasai kigira aton tosina sapuk. Mikiata irbaribarani, mikiata nchulei, mikiata nkariak, nepuo ninche irmeek ainos iropiyiani ang toona Dar es Salaam o toolarusa, ning'uari yiok tiatua osina.
Na mimi kama waziri kivuli naomba niwahakikishie, nitaendelea kuwapigania, nitaendelea kupambana na wote wanaojaribu kuwadhalilisha. Nitaendelea kuwapigania ndugu zangu, kwa sababu uonevu unapokuwa katika eneo moja, sehemu zote ni uonevu. Kwa hiyo kama nyinyi hamtendewi haki, nachukulia kwamba wananchi wa Iringa nao hawatendewi haki.
Etejo taa ore ninye anaa olaziri le maliasili kivuli kupitia chama ena chama ya upinzani, etejo kaendelea taa aitashe toonkejek pokirare, naipigania ntae, nang'or intae, ayakikisha ajo itumutumu haki inyi anaa kulie kuapi pookin. Amu ore peetum enkop nabo osina, arashu peetum olosho pookin, olosho lenchoto nabo osina, naa olosho pookin otumito osina.
Kwa kumalizia, tumekuja hapa, chama chetu tumesajiliwa kihalali na kila mwananchi ana uhuru wa kuchagua chama anachokitaka. Sisi kama Chadema, watu wa Iringa walichoka na siasa za CCM. Ukija kwangu Iringa hakuna shida ya maji. 90% ya wakazi wa jimbo langu wanapata maji, lakini waliikataa CCM. Barabara za lami Iringa zinajengwa, lakini waliikataa CCM.
Etang'asa taa alimu nabo, etejo ore ninye enaa orbungei le Iringa, ore tenakata iltung'anak le Iringa keeta enkare too 90%. Ketumito iltung'anak pookin enkare sidai naok, netumito irbaribarani sidan, naa tenkaraki keetuo aany CCM onkajijik enyenyek ontokitin enyenyek pookin. Neeku keomonu otaa ntae, nchoo piiyieu nitonini te maisha sidai, ninyanya endaa inyi pookin naishoo ntae Enkai, nitumutumu irbaribarani sidan, entang'asa entanyare CCM ontokitin enyenyek pookin.
Kwa muda mrefu wakina Ole Sendeka wamekuwa wakija hapa, mkitokea mitafaruku wanakuja kila siku kuwadanganya. Jimboni kwake kuna matatizo ya maji, pamoja na kwamba kuweko serikalini muda mrefu. Wakina Mwigulu Nchemba wanawadanganya, Singida nakotoka maji ni matatizo, lakini wanakuja kuwadanganya mchague CCM. Sasa mimi nimekuja kama rafiki yenu, kama mtu ninayewapenda. Tumekuja mjiunge na chama chetu ili tusaidiane kuwaondoa wezi hawa, sawa sawa. Na hawa CCM asiwadanganye mtu. CCM wote ni wezi kama ukoo wa panya. Panya shangazi mwizi, mtoto mwizi, mdogo mwizi, mtu yoyote wa CCM mwizi, sawa sawa. Kwa hiyo tumekuja hapa ndugu zangu, tunaomba mtuunge mkono sisi tunaotoka Iringa, tunaotoka Singida, Arusha, Dar es Salaam, tumekuja hapa mtuunge mkono, tushirikiane, mjiunge na chama chetu ili tushirikiane wote kwa pamoja, tuwaondoe wezi hao ambao kwa miaka 50 ya uhuru wamewaweka katika dimbwi la umaskini. Wanafurahi nyinyi mnapoteseka, wanafurahi nyinyi mnapokuwa mna shida. Sisi tumekuja kama marafiki zenu. Kwa hiyo leo tunategemea mtajiunga na chama chetu, na hata madiwani mnaowachagua ambao leo nyinyi mko hapa hawajaja kukaa na nyinyi, mbunge hayuko na nyinyi. Ni kiongozi gani anayekimbia watu wake wakati wa matatizo? Saa hizi wako kunywa chakula, wako kula chakula kule halmashauri, nyinyi mnakaa hapa, ardhi yenu hii inanyang'anywa, eti anapewa mwekezaji. Msikubali. Chadema tuko nyuma yenu, tutapambana pamoja, tutashirikiana, tunaomba tushirikiane kwa pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.